Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, mtu yoyote anayefuata isiyokuwa msingi wa dini huku anasema yeye yuko kwenye dini, basi huyo amepotea, kwa sababu nguzo za dini, nguzo za imani katika dini, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Hizi ndio nguzo za imani. Sasa ikiwa waman yabtaghi, hiyo aya shakuja, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirina. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na anayefuata yoyote atakawa anayefuata isiyokuwa dini ya Kiislamu, basi falan yuqbala minhu, wala haitakubaliwa dini yake hiyo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na ndani ya akhira mtu huyo yuko katika hasara. Basi ikiwa yoyote anafuata isiyokuwa dini ya Kiislamu, ambalo hili halikusemwa katika dini ya Kiislamu, basi huyo anakwenda kinyume. Hilo ni jambo lake yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu haiko pamoja nalo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.